Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu jalla 'ani ash-shabihi wal mathil. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu wa khiratuhu min khalqihi wa aminuhu ala wahyihi arsalahu rabbuhu rahmatan lil alamin wa hujjatan 'ala al-ibadi ajma'in. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin. Nasalu Allah ta'ala an yaj'alana jami'an min salihi ummatihi wa an yahshurana fi zumratihi yawm al-qiyamah. Amma ba'd. Watukufu Islamu, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na nasaha zetu hizi, na mada yetu leo itakuwa ni kuhifadhi ulimi, kwani ulimi ni miongoni mwa viungo namba moja ambavyo vitamuingiza mtu ndani ya moto wa Jahannam, kama vile ambavyo tutaona katika nasaha zetu hizi. Watukufu Islamu, Allahu Jalla waala amemuumba mwanadamu na akamfanya kuwa ni kiumbe mwenye hikma, na amana zote akaziweka juu yake, na akamfanya mwanadamu huyu kuwa na uwezo wa aina mbalimbali ambao wanaweza kuiamirisha ardhi na kuitawala, na akamfanyia yeye kuwa na mikono miwili na miguu miwili, na akamjalia yeye kuwa na moyo, na akamjalia kuwa na akili, kwa maana akampa akili, na akamfanyia yeye macho mawili na masikio mawili na midomo miwili, na akazidisha Mwenyezi Mungu kwa baadhi ya watu na akapunguza kwa watu wengine, na wengine akawafanya kwamba ni mabubu tena ni viziwi. Lakini katika viungo vyote hivi ambavyo Allahu Subhanahu wa Ta'ala akampa mwanadamu, amekifanya kiungo kimoja kuwa ni chenye faida kuliko vyote, lakini pia kwa upande wa pili ni kiungo chenye hasara kuliko vyote. Na ndiyo ikawa kila pale ambapo inafika asubuhi, basi viungo vyote huwa vinakutana na kutoa tahadhari juu ya ulimi na kusema kwamba ya lisanu, ewe ulimi, ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kwetu sisi, tuko pamoja, nahnu bika, sisi tuko na wewe. Inistaqamta staqamna, wewe ulimi kama utakuwa umenyooka ukaenda sawa, na sisi viungo vilivyobakia sote tutakwenda sawa, na ikiwa utapinda basi na sisi tutakuwa ni wenye kupinda. Watukufu Waislamu, tumeamua kuizungumza mada hii ya kuhifadhi ulimi kama ni nasaha za siku hii ya leo, kwa sababu wengi hatujui kwamba miongoni mwa neema alizopewa mwanadamu kutoka kwa Mola wake mojawapo ni ulimi, akawa anaweza kusema. Na tujue sisi kwamba maneno yote ni mawili, kama hutosema neno la kheri utasema neno la shari, na matendo yote ni mawili, kama hutofanya tendo la kheri utafanya tendo la shari. Na sisi tunaingiza thawabu kupitia matendo na maneno. Kwa hiyo hapana budi tupeane tahadhari kwa njia ya ukumbusho kuhusiana na huu ulimi, kuutumia vizuri, kwa sababu kiungo kitakachowamimina kwa wingi watu ndani ya moto wa Jahannam ni ulimi, kama vile ambavyo tutaona hapo mbele.
Watukufu wa Islam, ukitaka kuhakikisha hilo kwamba ulimi ni kiungo hatarishi sana, kama ilivyokuwa ni kiungo chenye faida kubwa kwa mwanadamu iwapo atakitumia vizuri, jiulize, kam shutitat bihi usarun, koo ngapi zimeshafarikishwa? Wa kam yutimat bisababihi atfalun, na watoto wangapi kwa sababu ya ulimi wameshakuwa ni mayatima, wamefanywa hivi sasa mayatima. Wa kam dakhala aqwamun bisababihi sujun, na watu wangapi kwa sababu ya ulimi wameingia gerezani. Wa kam suriqat bisababihi amwalun, na mali ngapi zimeibiwa kwa sababu ya huo ulimi. Wa kam waqa'at bisababihi khusumatun, na khasama ngapi zimeshatokezea kwa sababu ya huo ulimi. Wa shijaratun, na ugomvi wa aina mbalimbali. Hebu jiulize, koo ngapi zimetawanywa, zimefarikishwa, hawafahamiani, kaka na baba, kaka na kaka hawafahamiani, mtoto kwa baba hawafahamiani, mjomba kwa mjomba hawafahamiani. Utaona kwamba sababu ni ulimi. Lakini hata hao watoto wengine tunawaona mitaani kama ni mayatima, huenda ikawa ulimi umetumika vibaya, ndiyo ikawa sababu za kufariki baba na kuwacha mayatima. Lakini na hata wale walio magerezani, basi ulimi utakuwa umetumika, na mara nyingi umetumika vibaya. Na mali ngapi zimeibiwa, lakini ukiangalia sababu ilikuwa ni ulimi. Na wangapi wamegombana na wanaendelea kugombana, wamehasimiana, wamekatana mapande, lakini ukiangalia watukufu Islamu, unaona kwamba ulimi umetumika vibaya. Wakam fusila baina nnasi min amalihi bisababihi, na wangapi wametenganishwa watu kutokana na kazi yake kwa sababu ya ulimi. Mwingine kati ya fitina, mwingine kafukuzwa kazi, mwingine kati ya fitina akasimamishwa kazi mwenzake. Wakam fasadati sharakatun baina thnaini bisababihi, na shirika ngapi zimeharibika kati ya watu wawili kwa sababu ya ulimi. Watu walikuwa na ushirika wa duka, wana ushirika wa gari, lakini kwa sababu ya ulimi umetumika vibaya, kuna mtu kati ya fitina, basi shirika nyingi zimeshatenganika baina ya mshirika na mshirika. Wa kam kasadati tijaratu lirajulin bisababihi, biashara ngapi zimeshaharibika, wateja hawaendi tena kwa sababu ya ulimi. Kisa na sababu, huyu kasema neno baya dhidi ya mfanya biashara mwenzake, mpaka ikawa mwenzake amekosa wateja. Angalieni ndugu zanguni katika imani, namna ambavyo ulimi unaharibu na unaleta ufisadi na kuwa ndiyo kitu kitakachowaingiza watu wengi ndani ya moto wa Jahannam, yani machumo yanayochumwa na ulimi. Wa kam waqa'at khusumatun wa qatlun baina ashkhasin, na watu wangapi umetokea ugomvi na hadi kuuana kwa sababu ya ulimi. Wa kam tara aqwaman fi sujuni, na watu wangapi kama utaenda gerezani utawaona. Fasalhum ma sababu sijnikum, hebu waulize ni ipi sababu ya kutiwa kwenu gerezani. Fa idha huwa tahamaki bisababi hadha aludhwi, ni kwa sababu ya kiungo hiki cha ulimi, alladhi sanatakallamu anhu, ambacho tutakizungumzia kiungo hicho kuonyeshea madhara yake yanakuweje, yanakuwaje baada ya hayo tuliyoyatanguliza. Watukufu Islamu, hakika alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yuhadhiru min hadha aludhwi, akitahadharisha sana kutokana na kiungo hiki cha ulimi. Wayadhkuru, na alikuwa akisema anna alabda, hakika mja kupitia huu ulimi ima autumie kwenye taa, na kama atashindwa kuutumia ulimi huo basi atautumia kwenye maasi.
Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ambayo ameipokea Bilal ibn al-Harith, hadithi ambayo kaipokea Imamu Tirmidhi, inna ar-rajula la yatakallamu bil kalima, hakika mtu husema neno, min ridwanillahi, ambalo husababisha kupata radhi za Mungu, yaktubu Allahu lahu biha ridwanahu ila yaumil qiyama, na Mwenyezi Mungu huandika kwa neno hilo radhi zake kwa mtu yule mpaka siku ya Kiyama. Lakini wa inna ar-rajula la yatakallamu bil kalima, na hakika mtu huzungumza neno, min sakhati llahi, linalosababisha kupatikana chuki za Mungu, yaktubu Allahu alaihi biha sakhatahu, na huandika Mwenyezi Mungu kwa neno hilo chuki zake, huandika Mwenyezi Mungu kwa neno hilo chuki zake, ila yaumi yalqahu, mpaka siku atakayokutana na Mola wake yule mja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zanguni katika imani, ulimi huu ni neema, tutakwenda kuuliziwa juu ya neema hii tumeitumiaje. Wengi wa Waislamu ndimi zetu tunazitumia vibaya, hatuzitumii kwa kusoma Qur'ani wala kusoma hadithi za Mtume wala kuleta adhkari wala kusoma ilmu za dini mbalimbali ambazo ndani yake mni kheri ya dunia na ya akhira, wala hatuzitumii ndimi hizi kwa kuwanasihi wenzetu wala kuwavuta wenzetu walio nje ya Uislamu waingie kwenye Uislamu, na wale waliokuwa wako ndani ya Uislamu lakini kama wako nje kuweza kuwarejesha kwenye haki kupitia ndimi zetu. Hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, almuslimu, Muislamu wa kikweli, man ni yule ambaye salima almuslimuna, wamesalimika Waislamu wenzake, min lisanihi, kupitia shari ya ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Ulimi ukawa ndiyo sababu ya kusalimika Muislamu mwenzake kupata salama ya dini yake, kwamba pia hakuweza kumpelekea madhara yoyote, lakini vile vile wayadihi, na mkono wake. Watukufu wa Islamu, amesema Alqama, mmoja katika wapokezi wa hadithi hii hiyo tuliyosoma, inna rajula la yatakallamu bilkalima. Amesema Alqama, kam min kalamin, maneno mangapi? Kwa maana maneno mengi. Manaanihi hadithu Bilal ibn al-Harithi, imenizuia mimi kuyasema hadithi hiyo aliyopokea Bilal ibn al-Harithi, kwamba mtu anaweza kusema neno, tena neno ambalo hadhanii kabisa kwamba neno lile linaweza likamfikisha pabaya, pale ambapo limeweza kumfikisha kwamba Mungu anaandika radhi nini chuki zake mpaka siku ya Kiyama kwa sababu ya neno lile, na atateleza kwa sababu ya neno lile ndani ya moto wa Jahannama, palipo mbali ya mashariki na magharibi, palipo mbali zaidi ya mashariki na magharibi. Inna rajula la yatakallamu bilkalimati ma yatabayanu fiha, hakika mtu anaweza kuzungumza neno ambalo hadhanishi kabisa kwamba lina madhara kiasi hicho, yazillu biha finnari, na akateleza kwa sababu ya neno hilo ndani ya moto wa Jahannam, abada mimma baina almashriqi walmaghribi, palipo mbali zaidi kuliko mashariki na magharibi. Sasa Alqama anasema kam min kalamin, maneno mengi, maneno mangapi? Manaanihi hadithu Bilal ibn al-Harithi, imenizuia mimi kuyasema hadithi aliyopokea Bilal bin al-Harithi, kuona kwamba huenda ikawa neno hili naliona kama la mchezo mchezo tu, kusengenya, kutia fitna, kutukana, neno la maskhara, neno la kejeli. Kumbe vile neno lile Mungu analichukia na akawa ananiandikia dhambi kutoka sasa na mpaka siku ya Kiyama, nakabidhiwa mzigo mkubwa wa dhambi. Watukufu wa Islamu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal abda, hakika mja, la yatakallamu bil kalima, huzungumza neno, ma yatabayanu fiha, ambalo hata hafikirii ndani yake kwamba lina hasara kiasi hicho. Anaweza kuhisi ni fitina tu, mwenzake akafukuzwa kazi, mwenzake akasimamishwa kazi, mwenzake akauliwa, Mwenzake akatengwa na jamii na madhara mengine mengine, mwenzake akadhalilishwa, mwenzake akafungwa, mwenzake akatiwa gerezani. Anaona kama ni neno la kawaida tu, pengine la kujisifusifu tu hivi, kumbe yazillu biha finnari, atateleza mtu kwa sababu ya neno hilo kwenda motoni chini kwa chini, abada mimma baina almashriqi walmaghribi, palipo mbali zaidi ya hata mashariki na magharibi. Waliyadhu billahi, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na maneno haya kwa kuzitumia ndimi zetu vibaya. Watukufu wa Islamu, tukiwa tunaendelea na mada yetu hii kuhusiana na kuhifadhi ulimi kutokana na kuufanyia maasi yasiyokuwa ya haki, kwamba wewe ni mchunga wa viungo vyako na ukashindwa kuvichunga. Lamma aqbala Sufyan ibn Abdillah ila an-nabii, wakati alipoelekea Sufyan ibn Abdillah ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dullani ala amalin yudkhiluni aljanna, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nifahamishe mimi juu ya mali ambayo nikiifanya itakuwa ndiyo sababu ya kuingia mimi peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kul amantu billah, sema nimemwamini Allah. Lakini baada ya hapo, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo juu ya kulifanyia haki, juu ya kulifanyia kazi neno hilo la Allah. Hatimaye akasema, zidini ya Rasulullah, nizidishie mimi ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia, kuffa alaika hadha, kuffa alaika hadha, wewe jizuie na huu ulimi, ni kiungo hatari hiki, kwa makusudio kwamba zinduka kuhusiana na ulimi wako huo, usije ukakupotezea mema yako au ukakuzidishia mabaya yako au ukakupelekea kwenda kuwaudhi watu au yakachukuliwa mema yako na watu wengine kwa sababu ya kuwasengenya. Kwa sababu pengine kama madhara maasi unayoyafanya kwa ulimi ni kusengenya, basi ule wema wako huwa unatoka kidogo kidogo na kuenda kwao na wewe kurejeshewa madhambi. Kwa maana hiyo, kufa alaika hadha, ujizuie na huu ulimi. La takul illa ma dhahara fihi maslaha, na usithubutu kusema isipokuwa kwa lile ambalo ndani yake maslaha yako ya dhahiri. Ndugu Muislamu, Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu siku moja alikaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqala lahu, na Mtume akamwambia yeye, ya Muadhu, ewe Muadhi we, ala adulluka birasi al-amri, je, nikufahamishe wewe kwa kichwa cha mambo yote, wa amudihi, na nguzo yake, wa dhirwati sanamihi, na kilele cha nundu yake, kwamba kilichozidi kheri kuliko yote. Qala, akasema Muadhi, bala ya Rasulullah, ndiyo niambie. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Muadhi, ra'sul amri alislamu, kichwa cha mambo yote ni Uislamu kwanza, kwa sababu bila kuwepo Uislamu lolote utakalofanya litakuwa halina kichwa, yani halina uhai, halina mashiko. Wa amuduhu salatu, lakini nguzo yake Uislamu ni swala. Wadhirwatu sanamihi, na kilele cha nundu yake, kwamba umefikia pazuri zaidi. Aljihadu fi sabilillahi, ni kufanya juhudi katika dini ya Mungu, iwe kwa upanga, iwe kwa silaha, iwe kwa kutumia nguvu, iwe kwa kutumia ulimi, kwa kutumia mkono, fikra. Lakini aljihadu fi sabilillahi ni kufanya juhudi mtu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha akasema Mtume thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha akasema Mtume juu yake ishukie rehma na amani, kumwambia Muadhi bin Jabal, ala ukhbiruka bimalaki dhalika kullihi, je, nikuambie wewe kwa umiliki wa yote haya matatu tuliyoyataja? Kwa maana je, nikuambie wewe juu ya amali itakayoyakusanya yote matatu haya akawa yameingia kwa wakati mmoja, Uislamu, swala pamoja na jihadi? Qala, akasema Muadhi, bala ya Rasulullah, hebu niambie mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Fa akhadha bilisanihi, Mtume akakamata ulimi wake. Fa akhadha bilisanihi, Mtume akakamata ulimi wake kwa kuugusa hivi. Sasa ndio ulimi haukamatiki kiasi hicho, lakini akatoa ulimi kidogo akaukamata kuonesha kauzuia. Waqala, na akasema, kuffa alaika hadha, jizuie Muadhi na huu ulimi. Sasa Muadhi bin Jabal akasema, ya Nabii Allah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, awa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi, kwani hivyo sisi tutakwenda kuadhibiwa siku ya Kiyama, kuteswa ndani ya moto wa Jahannama kwa haya tunayoyasema? Anakusudia Muadhi, ya Rasulullah, kwa nini umesema kile ambacho kwa nini hukusema? Kwa nini hukusema kile ambacho kinayakusanya yote haya? Ni Uislamu kwa sababu ya utukufu wake, au swala kwa sababu ya fadhila zake, au jihadi kwa sababu ya ugumu wake na utukufu wake. Wewe unanihadharisha juu ya ulimi, ni mdogo kiumbile lake, kisura yake ni mdogo, lakini kumbe una madhambi makubwa ya Rasulullah. Mimi sikutarajia kwamba utanambia kwamba jizuie na ulimi kwa sababu ni mdogo, lakini inaonekana dhambi zake ni kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Muadhi, thakilatka ummuka, akukose mamako. Neno hili dhahiri ni kama kumwombea dua mbaya mtu, lakini kwa wenyewe Waarabu linatumika kwa njia ya kuwajabika. Thakilatka ummuka, akukose wewe mama yako, kwamba huwa linatumika kwa njia ya maajabu ya kustaajabu juu ya kitu. Wewe mwanamme mzima, mama yako anajinasibu kazaa mwanamme, bado unakuja kuuliza swali hilo, ati sisi tutateswa siku ya Kiyama kwa sababu ya machumo ya ulimi. Ndio swali gani hilo? Mimi sikutarajia we Muadhi, kwa ufahamu wako sahaba wangu wewe, kwamba utaweza kuuliza swali la kipuuzi kama hili la hatari. Unastaajabu kwamba sisi hivyo tutateswa kupitia haya tunaoyachuma kwa sababu ya ndimi zetu. Na Mtume akamwambia thakilatka ummuka, akukose mamako. Mtume alimwajabikia sana Muadhi, kushangaa kwa sababu ya kumwambia jizuie na huu ulimi. Sasa Mtume akamwambia wa hal yakubu nnasa, je, kwani kuna kipi tena chenye kuwafudikiza, chenye kuwamimina watu wengi ndani ya moto wa Jahannama, ala wujuhihim, na kuangukia kwenye nyuso zao? Au Mtume kasema kuangukia kwenye tundu zao za pua, kuangukia pua zao, illa hasaidu alsinatihim, kama siyo mavuno ya ndimi zao. Kwa maana hakuna kitakachowamimina watu wengi ndani ya shimo la moto wa Jahannam kama siyo mavuno ya ulimi. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, ni mahali petu kuchukua tahadhari ya kutosha. Ulimi huu tuutumieni vizuri. Watu wengi hivi sasa hawachumi kheri kupitia ndimi zao. Kheri yake ni kidogo tu, anapokwenda kuswali mara mbili tatu na kuinuka na kwenda zake. Palipobakia pote ulimi wake anautumia vibaya kwenye masoko, uongo, kutukana, kusengenya ndiyo kabisa. Lakini ala kulli hali, wama ala rasuli illa albalaghu almubin, hakuna kinacholazim juu ya mjumbe isipokuwa kufikilisha kuliko wazi.